Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Uhaba wa maeneo ya kufanya biashara ni moja ya vikwazo vinavyowakabili vijana wengi nchini Tanzania. Pengine hii ndio chanzo cha wajasiriamali wengi kuhamahama kutafuta fursa za kibiashara ili kuondokana na uduni wa maisha. Leo tunaangazia maisha ya Husein Shaibu, kijana mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ya kuuza matunda, biashara iliyobadili kabisa taswira ya maisha yake.
Biashara hii kwa kiasi fulani mimi mwenyewe binafsi inanisaidia sana mimi na familia yangu. Kwa sababu kwa sasa naweza kusema kwamba ingawa kwa nafanya sana kwa nyakati za msimu, lakini inanisaidia sana kwa kufanya baadhi ya mambo yangu. Mfano ninalima, ninalimisha mashamba kupitia biashara hii, watoto wanaenda shule kupitia biashara hii. Kwa hiyo nashukuru, na pia nilikuwa sina kiwanja, nimenunua kiwanja na nimeshaweka na msingi kupitia biashara hii.
Msukumo wa maisha unamfanya Shaibu kubadilika kulingana na mahitaji ya wateja wake kwa wakati huo. Anasema biashara hii haiangalii uwepo wa jua wala mvua. Matunda haya hulika wakati wote.
Yaani hii haijalishi kuna mvua, kuna jua, tunafanya kila siku. Ila kukiwa hakuna changamoto iliyokuwepo kati ya mvua na jua, ni kwamba ukiwa na mvua kidogo movement yake inakuwa ni ndogo. Lakini ikiwaka jua kidogo ndio kunakuwa kuna mzunguko mkubwa.
Ingawa malalamiko ya vijana wengi ni uhaba wa ajira, Husein hakubaliani na hilo. Yeye ni miongoni mwa vijana waliotumia fursa ya maeneo ya kufanyia biashara. Kwa kinywa chake mwenyewe, nipo tayari kumsaidia kijana mwenzangu kufanya biashara hii.
Kama kuna mtu anayehitaji kufanya biashara kama hii, na kama yuko tayari, na kama ni kijana mwenzangu, unaweza kumpa mwongozo naye akafanya, kwa sababu inawezekana. Lengo ni kwamba tusikae vijiweni tukaleta sababu kwamba oh, hatuna ajira, kazi hakuna, kazi za kufanya ni kama hizi hapa zipo. Unaweza kujiajiri mwenyewe kwa biashara kama hii na ukapata mahitaji yako kama kawaida.
Ingawa anakiri biashara hii ni nzuri, lakini vikwazo havikosekani, hususani linapokuja swala la kusafirisha bidhaa hiyo.
Changamoto zipo ni nyingi sana. Mfano sisi huwaga tunatumia magari ya watu ambao wanakuja mikoani kuleta bidhaa mbalimbali. Sasa unakuta wengineo akishaona kama tenga kama hili, yeye anafikiri labda humu ndani unapata kiwango kikubwa sana cha pesa. Anaweza akataja bei mpaka ukasema kwamba huyu mtu kama angejua labda japo nimenunua kiasi gani, wala asingeweza kutaja bei kama hii. Yaani usafirishaji ni changamoto kubwa sana. Naweza kusema kwamba ni hali ya kimaisha jinsi ilivyo, na ukizingatia vijana wengi kwa sasa hatuna ajira. Kwa hiyo inapopatikana fursa, hususan biashara kama hii ni ya msimu, waga tunajichanganya kwenye baadhi ya misimu tofauti tofauti. Kama sasa hivi tuko na haya kule kule Lushoto, baada ya hapo kuna apples, kuna pears. Kwa hiyo hizi zikiisha zinaingia apples, kisha apples zinakuja pears.
Ameajiri vijana watano wanaomsaidia kufanya biashara hii katika mtaa wa Chako ni Chako, eneo linalotajwa kuwa muhimu na lenye mzunguko wa biashara katika jiji la Dodoma.
Vijana ambao tuko nao ni kama watano. Na kulingana na mzunguko jinsi ulivyo, yaani kila kijana anao uwezo yeye wa kufanya makusanyo kwa siku, yani asikose kubakia shilingi 25,000, 30,000. Kwa hiyo ina maana kuna uhakika kwamba katika tenga moja hili linao uwezo wa kuisha siku moja kupitia vijana hao watano.
Omar Yasini ni miongoni mwa vijana watano walioajiriwa kufanya biashara hii.
Inatusaidia sana kwa sababu inaingiza kipato, unapata pesa kupitia kazi hii katika kusupply matunda kule, unakuja baadaye unarudisha pesa kwa sababu alafu unagaiwa cha kwako, mambo mengine yanaendelea. Muda kidogo kwa sababu hii kazi inakuwaga ya msimu. Na mimi tuseme toka nitoke Tanga nakaribia mwaka wa 5. Kwa hiyo kila msimu mwezi wa 12 kwenda hadi mwezi wa 3 huwa matunda yanakuwepo. Kwa hiyo ndo kila yanapokuwepo, kila baada ya mwezi wa 12 hadi wa 3 tunakuwa tunafanya kazi kila baada ya mwaka, kwa sababu matunda ni ya msimu.
Lakini biashara hii ni kwa kiasi gani imebadili maisha ya Omari?
Inakidhi sana kwa sababu inategemea na juhudi zako, namna unavyo supply kwa wingi, ujue ndivyo unavyoingiza pesa. Unaweza kufanya kazi kwa siku ukapata 20,000, 30,000. Kwa hiyo ile pesa inaweza kutosha kabisa kukidhi mahitaji katika masuala ya familia. Kazi zipo nyingi sana vijana wanaweza kufanya. Nadhani siwezi kusemea sana, labda Vijana wengi wanapenda kula laini sana, unajua wanapenda kuajiriwa sana bila kujishughulisha kama hivi. Kwa hiyo fursa zinakuja kama hivi, tunafanya kazi tunapata kipato. Wengi wa vijana huwa wanapenda sana kukaa kaa maskani sana, mambo mengi, lakini shughuli hawataki. Kwa hivyo nafikiria ndio sababu ya vijana kuwa hivyo.
Kulingana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, kiwango cha watu wasio na ajira mwaka wa 2018 ni asilimia 9.7, ikipungua kutoka asilimia 10.1 mnamo mwaka 2015. Hii ikimaanisha kuwa kwa kila watu 10 wenye uwezo wa kufanya kazi, basi takribani mtu mmoja hana ajira nchini.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.